Jana nimewaambia watu umaskini mbaya, tupambaneni, mkoa wetu huo ni wa kutafuta nini? Pesa. Na nikawaambia mimi Makonda umaskini siutaki, na jukumu langu ni kutengeneza mazingira watu nao waongoza wasiwe nani? Maskini. Kuna watu mapovu yamewatoka. Oh. Sasa narudia tena kwa herufi kubwa, naomba na wanahabari mnisaidie kuambia, na ikiwezekana wewe ambaye upendi, kaa chumbani, sikiliza hii klipu. Pepo la maskini likutoke,
Pepo la umaskini
pepo la umaskini likutoke.
likutoke.
Umaskini huu akifanikiwa mmoja hata kwenye familia, familia inapambana kumloga. Yaani mtoto wa dada yako anachumbiwa, unakasirika kwa nini yeye anaolewa, unaenda kutafuta mganga hiyo ndoa ivunjike. Mtoto wa ndugu yako anafaulu, unajisikia vibaya, unamtafutia mapepo ili awe kichaa asiendelee na masomo. Wako watu wamevunjiwa ndoa na ndugu zao kwa sababu ya pepo la umaskini. Wako watu wameharibiwa watoto wao kwa sababu ya pepo la nini? Atajisikia, atajiona yeye ndio bora. Hata ikifika kipindi kwenye kikao cha familia, mtu mwenye kipato kidogo akitoa mawazo, baba akiunga mkono, kesi inabadilika. Unaona? Yaani yeye akifika mahala sisi tushaamua, anabadilisha mpango. Tutamuona. Tunakamiana sana kwa sababu ya umaskini. Na kwa nini hatutoki kwenye dimbwi hilo? Kwa sababu hatujadili maendeleo, tunajadili watu. Sasa kiongozi gani anayetaka wananchi wake waendelee, alafu wewe unaumia? Nimeona kwenye mitandao kule wanapiga piga kelele, nikasema kichwani kwao hawana. Wengine wamekimbia nchi kwenda kutafuta mafanikio kule, eti wao wapate hela, sisi tukose nini? Na wengine wakimwona kiongozi amevaa vizuri, hela zetu hizo. Sasa mimi hapa Makonda ninaongoza mkoa wa watu milioni 3, ninasimamia maendeleo haya ya mabilioni, eti sina uwezo wa kumuongoza mke wangu na watoto watatu. Yaani mimi na familia yangu nisipange maendeleo? Yaani kazi yangu hiyo tu kwamba ni kuwaza tu maendeleo ya watu, familia yangu na yenyewe. Maandiko matakatifu nasema mtu asiyewajali wa kwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Tumekuja hapa na viongozi wetu wa dini na viongozi wa kimila, lengo wapate kuona kazi nzuri njema inayofanywa na serikali yao ya Daktari Samia awamu ya 6. Daktari Samia ni mwanadiplomasia namba 1 wa taifa. Ndugu viongozi wa dini na wa kimila, Daktari Samia ni mlinda haki za makundi yote katika taifa letu la Tanzania. Daktari Samia ni mwanademokrasia namba 1 wa taifa letu. Mama aliyekuja na upatanisho na kauli mbiu ya 4R ikiwa ni kutoa nafasi ya pili kwa kulifanya taifa liendelee kuwa moja. Daktari Samia ni mama anayetetea na kupigania haki ya kila mtu, na haya maneno yanachagizwa na kudhihirishwa na ujenzi wa Mahakama ya Haki ya Afrika inayojengwa katika mkoa wetu wa Arusha kwa gharama ya bilioni 62, zikiwa si fedha za mfadhili, zikiwa fedha za Watanzania, za serikali ya Daktari Samia anayepigania na kutetea haki. Angelikuwa ni kiongozi asiyependa haki, angekuwa kiongozi asiyelinda na kutetea haki za binadamu, asingekubali kutoa pesa zake, za serikali yake, za wananchi wake, za walipa kodi wake kujenga mahakama ya Afrika inayosimamia haki za binadamu. Leo nimeona niwalete ili mthibitishe ya kwamba yale maneno ambayo huwa tukisema kwamba Daktari Samia ni mpenda haki, kuna watu wanasema hapana, mnamsifia tu kwa sababu amewapa vyeo, mnamsifia tu kwa sababu nyinyi mnalipwa mshahara. Leo tuulizane Watanzania, rais gani angeweza kutenga pesa Na kuwaita majaji wa Afrika nzima waje waishi kwenye nchi yake na kuwajengea majengo 6. Na hapa ndani nimeambiwa jengo hili kuu la mahakama ya haki, lakini kuna hospitali, kuna jengo la mikutano, kuna sehemu ya watoto, kuna sehemu ya kukarabati magari. Na huu ni mradi ni awamu ya kwanza wenye eneo la takriban heka 16. Unakuja mradi wa pili wenye eneo takriban heka 12. Nyumba za majaji nao watakuwa wanaishi hapa hapa karibu na jengo lao la mahakama. Asingefanya hivyo. Na hata wale wanaosema tunataka tume, tunataka watu wa nje watuangalie, Daktari Samia anawajibu kwa vitendo. Sasa anajenga mahakama ya haki ya Afrika, na hao majaji wote wa Afrika nzima watakaokuwa wanateuliwa kwa standardi za kimataifa watakuja, watakaa hapa na watalinda haki si tu za Watanzania, za Wanaafrika wote. Niwaombe wananchi kupitia viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa kimila, tumuunge mkono rais wetu, tumuombee. Kazi ya uongozi si lele mama. Kiongozi shehe wangu hapa ameelezea habari ya usalama tulionao ni kutokana na simba jike anaitwa Samia. Ameliatamia taifa lake. Hayo mataifa mengine tunayashuhudia yanayoendelea, lakini yeye halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba Tanzania inabaki salama. Lakini ujumbe wangu mmoja mkubwa, tumekuja kuwaonyesha viongozi wa dini na viongozi wa kimila, muone ya kwamba Daktari Samia ni mtetezi wa haki, ni mlinzi wa demokrasia na ni mwana mapinduzi wa kweli anayefanya kwa vitendo. Mtu muoga asiyetenda haki asingependa kujenga mahakama ya Afrika, akaleta majaji watakaotoka katika Umoja wa Afrika. Wanaweza kutoka South Africa, wanaweza kutoka Ethiopia, wanaweza kutoka Kenya, wanaweza kutoka Uganda, wakaja hapa. Maana yake majaji hao anawaleta waje wafanye kazi hapa kwa sababu anajiamini, analinda haki za binadamu. Tumekuja kuona kazi inayofanywa na serikali, na hii kazi ni ya wananchi, kwa kuwa maendeleo haya ni ya wananchi. Na mimi hapa huwa sipendi kuja mara kwa mara kwa sababu wanataka kuwapa nafasi watu wafanye kazi. Shukrani zangu kwa viongozi wote chini ya Daktari Samia kwa kuiona Arusha inafaa kuwa sehemu ya michezo, na michezo imetafasiriwa kwa muda mrefu kuwa ni jambo la burudani, lakini kwa Makonda michezo ni uchumi. Na sisi tumeamua kama mkoa kuitafakari kazi kwa upana wake, ya kwamba kila jambo tuliangalie katika jicho la uchumi. Watu watakaokuja hapa Arusha kuangalia mpira hawaji na vitanda vya nyumbani kwao, hawaji na nyumba zao, na hata kama magari watatumia kwao, lakini mafuta hawatakuwa na kiwanda cha kuzalisha mafuta ya petroli au dizeli. Hawatabeba wali na nyama kutoka huko kuja nayo hapa. Manake wakija hapa watakula chakula chetu, watalala kwenye nyumba zetu, watajaza mafuta kwenye vituo vyetu. Huo mzunguko wote ndio ambao tunaotazama kama mkoa, ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo hata baada ya ujenzi wa jengo hili, uwanja huu na fasiliti zake zote, manake sasa itakuwa kazi kubwa ya kuhakikisha mkoa wa Arusha unavutia mashindano mbalimbali yenye kuwaleta watu katika mkoa wetu, ili wenye hoteli, wanaouza mboga mboga pale soko la Mlombo au pale Kilombero, wanaolima kule mpunga kule Magugu, wapate wateja, wauze, maisha yaendelee. Tukitazama katika jicho hilo, tutaona thamani ya uwekezaji uliofanywa na Daktari Samia kwenye mkoa wetu. Tukitazama kama majengo tu ya nondo, simenti, baada ya hapo tutasema biashara zenyewe haziendelei, ujenzi umeisha.
Mwisho wa ujenzi wa uwanja ndio mwanzo wa biashara ya uwanja. Mkoa wetu tuna ndoto ya kufanya kuwa mkoa wa kimataifa. Ni makao makuu ya Afrika Mashariki, sawa, lakini tunataka iwe ni mkoa ambao ukitazama Arusha, ukatazama na Manhattan New York City pale, ukatazama pale na Paris, ukaangalia kule Canada Toronto, uone na sisi tunafanana nao. Tukiamua kubadilika namna ya kufikiri, hakuna nchi bora duniani kama Tanzania. Tunataka vijana wa Kitanzania, kila mwenye kipaji atumie kipaji chake atengeneze pesa.